Jina langu naitwa Amina Mnali. Leo nataka niwasimulie kisa fulani hivi. Hapo awali.
Ujio wangu wa leo kwako huenda ukawa tofauti na siku zote ambazo huenda nikawa nimekuja tofauti sana, lakini kwamba nimekuja kwa niaba ya kuzungumza na wewe tuelewane. Unaweza ukawa mwamba wa kuweza kufanya chochote kile katika maisha yako, lakini pia unatakiwa ujue ni kwa nini wanadamu tunaishi kwa upendo. Ni kwa sababu tu kila mtu ana chimbuko lake na upendo unatakiwa utawale katika maisha yako. Unajua vitendo ambavyo unavifanya huenda kwako vikawa viko sawa, lakini ukawa unakosea sana katika maisha. Nimekufuata kukwambia ndugu yangu, badilika. Badilika kabisa. Sio sawa.
Yaani mbona unazunguka sana? Hebu nenda moja kwa moja kwenye pointi. Unataka nini?
Pointi ni kwamba naujua mkono wako ni mwepesi sana. Yaani kidogo tu unapiga. Lakini tambua kwamba huyo unayempiga ni dada yangu mimi. Umeelewa? Alafu pia ninakuheshimu sana. Ninakuheshimu kama shemeji yangu. Na kuomba usisubutu kumpiga dada yangu, kwa sababu yule ana wazazi wake. Wazazi wake ndio wanaweza wakampatia hukumu wa aina yote kwa sababu ndio waliomzaa. Lakini sio wewe. Wewe tumekupa tu. Ila hatukukupa mamlaka ya kumpiga ndugu.
Yaani maongezi yote ya ndugu yangu kuzunguka kote huku, hujaacha tu kunifuatilia ndugu yangu.
Mimi sikufuatilii, ila ninakuja kuzungumza na wewe ni kwa sababu tu ya upendo. Na sijui ni namna gani mnapendana wewe na ndugu yangu, lakini pia nachukizwa na hayo mambo ambayo wewe unayafanya. Mimi yule ni ndugu yangu, umeelewa? Siwezi nikafurahia kila siku unamgeuza kuwa ngoma. Siwezi kufurahia kabisa. Yaani kama una uwezo wa kupigana basi pigana na watu wengine, wanaume wenzio wako wengi sana, lakini sio ndugu yangu mimi. Hiyo mimi ni ndugu yangu. Lakini wewe unajikuta mwanaume yani mwambafai unapiga tu, si ndio? Bwana nikwambie kitu kimoja, sawa? Nina uwezo wa kufanya chochote kile. Yaani nina uwezo wa kufuata hata sheria. Nina uwezo wa kukuonyesha mimi pia mwanaume, lakini nakuja kistaarabu kwa sababu tu ninahitaji upendo baina yako wewe na dada yangu. Naomba kabisa ndugu yangu, hizo pigo unazozileta mimi sizitaki. Nachukia sana kuona mnamzingua zingua ndugu yangu. Nachukia sana. Wanaume hatuishi hivyo. Sitaki kabisa.
Yaani kwenda sawa kwa yule, kwa mke wangu mimi. Nitenda naye tu sawa vile ninavyotaka mimi. Sijui kama unanielewa. Yaani kwenda sawa na yule mimi nitenda naye sawa kwa sababu ni mwanamke wangu.
Na mimi nataka muende sawa. Ila chunga sana kwa hayo ambayo unayafanya. Yanaweza siku moja yakutokea kwa na usijue makosa yako ambayo yalisababisha. Siku njema. Na siku njema.
Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya. Hongera sana mwanangu. Lakini kumbuka hii siri isitoke kwa mtu yeyote yule. Siri hii inakupasa ikae kifuani mwako. Ondoa shaka kwa hilo. Uko na mama, nitakulinda. Kazi njema mwanangu.
Mama, Mama.
Vipi za huko?
Yaani na furaha sana tu. Nimekutana naye dada na tumeongea mengi. Kubwa anyway, mpaka dawa amenunua ameniambia nikuletee.
Asante mwanangu. Ananisalimia?
Kikubwa alichosema yeye kwanza alifurahi kuniona. Then anasema baada ya siku 2 atakuja hapa nyumbani.
Unajua mimi mwenyewe nimemkumbuka sana. Ni muda mrefu sana sijamuona mwanangu. Ila akija kila kitu kitaenda sawa. Asante mwanangu. Nashukuru. Ni nini Mide? Nini? Ni nini? Mbona umebadilika Mide? Tatizo nini mwanangu?
Ango amefariki.
What?
Maji. Kunywa. Kunywa maji hata kidogo.
Mwanangu Wema, mimi baba yako naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe kwa sababu si akili zangu mimi, ni akili za kijitu kizima. Watu wazima muda mwingine tunakurupuka kwa kukimbilia mambo. Si akili yangu mama, naomba unisamehe.
Baba, wewe ni mzazi wangu, na wanasemaga kila siku mzazi hakosei, na maji yakishamwagika baba hayazoleki. Yaani hata kama nikisema nisikusamee, hatuwezi kumrudisha kakamango tena hapa. Kakamango ameshafariki, hatupo naye tena. Kwa hiyo yani wewe hata usipandishe presha zako kusema sio labda mimi nina kinyongo na wewe, hamna. Mimi nipo sawa kabisa, wewe ni mzazi wangu na itabaki kuwa hivyo, hakuna kitakachobadilika. Yaani usije tu ukapandisha presha. Usijali.
Kuna kitu hujanipatia.
Ndio madam, nakumbuka, lakini sikumbuki nimeiweka wapi,
Unasemaje wewe? Kitu muhimu alafu kirahisi rahisi tu unasema sijui kiko wapi. Unawezaje kupoteza kitu muhimu kama kile?
lakini kipo mahali salama.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndio madam.
Hakikisha juu chini unakipata, na baadaye nitafute tu.
Sawa madam.
Halo? Halo? Wewe uko maeneo gani? Kuna makelele hapo? Kaa pembeni kidogo. Marahaba. Haya, sasa nisikilize kwanza, hebu nisikilize. Wewe mtoto, mbona una matatizo wewe? Wewe ushi kulandalanda wewe. Mimi napotaka kuzungumza na wewe, uto unalanda. Hata safari gani wewe, misafari haishi. Pumbavu wewe. Sikilize sasa. Na ujumbe wangu nimemwachia Wema. Ehe, kutoka kwangu mimi baba yako. Nimemwachia yeye, atakuja kukuambia maneno yangu. Maneno mazima, maneno kumtu. Unajua kwanza mwanangu, lazima nikuambie. Kifo cha marehemu kaka yenu Mango kimenihuzunisha na kimenifundisha vitu vingi sana. Kimenifundisha namna ya kuishi, namna ya kukuleeni nyinyi ili sije likatokea kubwa mkapishana njia, wewe kwenda kushoto, yeye akaenda kulia. Kwa hiyo naomba chonde mwanangu, kama mimi baba yako, damu yako, unatumia jina langu, nataka uyasikilize ya maneno uyafanyie kazi. Sitaki lijitokeze tena ili lililotoka kujitokeza. Hakuna ushetani wowote nyumba hii. Ni kukubaliana na kuheshimiana tu, mwe damu mmoja, msigombane gombane wala msikosane. Binadamu pumzi, hamna kitu. Leo nimempoteza mtu bila kujifahamu, bila kutegemea. Mwanangu nampenda. Sasa nyinyi wanangu nikukosesheni. Yangu ndo hayo, sina makubwa, lakini msisitizo ndo huo. Unanielewa eh? Sasa utaporudi nyumbani leo shetani wako wote umuondoe, usikilize ya maneno unaoambiwa na jamaa yako. Mimi sitaki kurudia rudia maneno tena tena, yafanywe kazi. Hii nyumba nataka iwe mpya kabisa, yenye nyumba yenye baraka, yenye nuru.
Huyu jamaa atakuwa anatafuta hii flash. Na kwa nini alitafute kwenye eneo ambalo amekuta Mango amefariki?
Midelo,
Naam.
mbona umetizama hiyo flash kwa muda mrefu, ina nini?
Hapana mamangu, nimechukua special kwa ajili ya kuwekea muziki. Nataka nijaze muziki, ndio maana nimeamua kutafuta flash, ndio hii hapa.
Haya, nimejiandaa naenda msibani mara moja.
Sidhani kama uko sahihi. Nachokuomba uingie ndani ukapumzike. Lakini siku ya mazishi ndio utaenda. Tena nitakupeleka mimi mwenyewe. Lakini kwa sasa, kwa hali yako jinsi ilivyo, naomba uingie ndani ukapumzike.
Sawa, nitafanyaje na wewe ndo baba tena.
Sawa mama. Haya.
Hivi una matatizo gani? Eh? Na kwa nini yani hadi kwenye vitu vyepesi tu unataka kutumia nguvu? Una nini? Yaani mimi na wewe hatupo mbali hapa kusema uniite hivyo kwa sauti kama nipo sijui wapi. Haya, nimerudi. Kuna shida gani?
Hasira zangu, nguvu zangu na matatizo yangu wewe hayakuhusu. Sawa? Sikia nikwambie Wema. Yaani nimechoka kukaa na hii dukuduku moyoni. Nataka nikwambie.
Hivi kwa nini umekuwa mzito, yani mzito wa kufikiria? Eh? Kaka Mango kafariki yani hata mwezi bado. Lakini nakushangaa wewe umerelax tu hapo unavuta masigara, unakunywa mapombe. Una nini?
Ah, Wema, achana na habari za msiba. Sawa? Mimi sijakuita hapa tuzungumze mimi na wewe kuhusu msiba. Yaani achana nazo kabisa. Sijui unanielewa? Yaani nilichokuitia kikubwa, naomba ukae mbali na Kinondo. Tena ukae naye mbali kabisa. Maana Kinondo ni mpenzi wangu. Na siku sio nyingi Tunaenda kuweka wazi mahusiano yetu, yaani mitaa, vitongoji, vijiji na kila kona watajua kwamba Ngonya na Kinondo sasa ni wapenzi. Upo?
Ndiyo.
Niambie mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, hapo wewe mzee.
Ah, mimi niko poa kabisa ndugu yangu. Kwema?
Hai, si kwema ndugu yangu. Yaani kwanza hapa nashukuru tumekutana ndugu yangu. Nilikuwa nakuja kwako.
Bila shaka niambie.
Kaka, mimi na shida moja ya muhimu sana, nahitaji msaada wako nisaidie. Umeona? Nilikuwa na msaada uniazime laptop yako mara moja.
Laptop ya nini?
Na flash hapo. Umeona? Kwa kuna vitu nataka nivicheki mara moja.
Okay, fine. Laptop nimechukua juzi, nimepeleka kwa fundi. Umeona? Nimeenda kufanyia window.
Naomba unisaidie.
Sasa mimi nachokiwaza, shida sio kukupa laptop. Shida ni kwamba yani flash yako hiyo ndo naiwaza mimi. Yaani flash yako yani ni nzima.
Yaani ondoa shaka.
Kuta kuna virus mara.
Mpya, yani ya kwangu ni mpya. Kwa unapokuambia mpaka nakufuata wewe, sitaki nikuharibie. Najua vile mashine zile nazijua ndugu yangu. Kwa mimi na uhakika nayo, wewe nisaidie. Yeah.
Sasa kwa vipi hali ya mama nyumbani lakini?
Kama unavyojua hali ya mamangu jinsi ilivyo. Na sasa hivi ndio inazidi kuchanganya. Inachanganya kila siku. Kwa hapa nilipo ni muda mwingi na spend naye na kuwa naye karibu sana mamangu. Kama unavyojua hamna mtu mwingine wa kumwangalia zaidi yao. Kwa ndio hivyo, ndio maana sionekani.
Sasa ndugu yangu, mimi kama mimi nimeamua nikusaidie. Laptop mimi nitakupa. Lakini vipi, si lazima tukaangalie yote vitu yani.
Ushaanza ndugu yangu. Haya mambo yangu binafsi. Hapo utanisamehe.
Siku ni mambo yetu bwana.
Hapo utanisamehe ndugu yangu. Mambo yangu binafsi. Kwa hiyo wewe nisaidie tu. Twende sasa hivi tena. Utanisaidie.
Sasa ndugu yangu, mimi madam nimeamua kukusaidia mwanangu. Mimi nilikuwa naelekea hivi lakini madam ushanipa taarifa. Inabidi tuende nyumbani basi nikakupe hiyo laptop.
Sawa. Sawa. Kwa sababu ratiba zako nazijua. Yaani hapo mfanya jambo la maana.
Basi sawa.
Yaani ningesema uende hivi, urudi.
Huu ni uzembe ule ufanya. Uzembe na upumbavu. Unawezaje kupoteza flash ya tukio gumu kama hili? Unapoteza flash ya tukio la mauaji ya Mango. Sasa fanya juu chini uipate flash kabla sijabadilisha mawazo.
Sawa, nitajitahidi madam. Nitajitahidi, nitaleta flash.
Fanya juu chini uipate hiyo flash kabla sijabadilisha mawazo.
Sawa madam.
Hivi madam ananichukuliaje mimi? Ananiona kama mzembe sana eh? Hichi kibao nitakilipa. I am a professional killer.
Basi nishakwambia kwamba hili jina silipendi. Tena sitaki hata kulisikia.
Nimekuita kipepe kwa sababu una mawenge. Yaani akili yako haiko sawa. Ni kwa nini siku hizi umekuwa na tabia kama za Kinondo?
Kivipi?
Wewe hujui? Yaani unaitengeneza pressure ya mama kwa mikono yako mwenyewe. Unajua wewe ndiyo mtoto ambaye mama sasa hivi anakuangalia sana. Alafu sisi ndiyo tunasimama kidete ili mradi wewe uweze kusoma. Mama akiamka anakuzungumzia wewe kwa niaba ya shule. Tunachanga sana pesa kwa ajili yako wewe. Lakini wewe ulivyokuwa mwenda wazimu mpaka sasa hivi leo ilitakiwa uwepo shule, ila uko nyumbani. Huku ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda tu hapo mara moja hapo mtaa pili hapo.
Huu muda wenzio si wako darasani?
Lakini blaza, si kila mtu anafahamu matatizo yangu. Nyumbani kila mtu anajua kuwa mimi mguu nimeumia. Si mguu hapo unaona?
Hivi kwa mawazo yako wewe una akili kuliko walimu wako shuleni, si ndio? Yaani uwaonyeshe kidonda alafu akwambie bwana sikia, vaa viatu. Nisikize kwa makini, sawa? Haya ni maisha yako ya kesho. Tunachangishwa pesa na mama yako ili mradi wewe usome. Usome ili ndoto zako kesho ziweze kutimia.
Utakapokuja kufanikiwa haimaanishi uje utufikirie sisi, ni kwa sababu tu ya maisha yako. Ila wewe na Kinondo, wewe na Kinondo, akili zenu ni mbovu sana. Na siku ambayo mtakuja kujua ni kwa nini watu wanawasimamia na kuwatengenezea misingi, mtakuwa mmeshachelewa. Wakati ukiuchezea utakuja kuukumbuka ukishageuka kuwa historia. Acha uzembe. Nisikize kwa makini. Nahitaji nikienda hivi, nikirudi nisikukute hapa nyumbani. Yaani ukaandae vitu vyako vya shule uende shule. Sasa ole wako niende huku afu nirudi nikukute. Utaona mabadiliko yangu kwa sasa. Utayaona. Utayaona mabadiliko yangu.
Kuna nini?
Labda nianze kwa kusema naomba unisamehe mama yangu. Najua ni mengi nimefanya yenye kukukera, yenye kukuumiza, yenye kukupoteza hata furaha yako pia. Mimi kama mwanao nimekaa na kufikiria na kutambua Mungu wa pili katika hii dunia ni wewe mama yangu. Natamani hata kesho ikatokea mimi nikafa, niwe nimepata radhi zako mama.
Hapana mwanangu, maneno gani haya unayoongea? Nilitamani kusikia sauti yako ikiniita mama, lakini leo mwanangu umeutambua umuhimu wangu. Mwanangu,
Mama,
wewe ndio kila kitu kwangu. Maisha yangu bila wewe mimi siwezi. Nimekusamehe mwanangu,
asante sana mama.
nimekusamehe baba.
Asante mamangu, asante sana. Naomba tufungue ukurasa mpya. Yaliyopita si ndwele, sasa tugange ya mbele.
Wema, Wema,
Nakuja.
hebu chukua kiti au chochote tukae hapa tuzungumze.
Abe.
Huyu mwenzio Kibiriti Ngoma yuko wapi?
Kibiriti Ngoma nani?
Mwenzio nani hapa? Si mwenzio si Ngonya, dadako?
Ah, Ngonya. Hayupo.
Huyu si alikuwa sasa hivi hapa nilikuwa nasikia sauti yake.
Sasa unamshangaa Ngonya. Ngonya unaweza kasikia sauti yake na ukaingia ndani humo usimkute. Hajaniaga mimi sijui kaenda wapi.
Sasa atapokuja nataka haya tutazungumza na mimi umfikishie.
Mimi nimfikishie Ngonya? Ah ah. Hivi unataka vita ngapi hapa baba itokee? Ya ngapi? Unamjua mwana alivyokuwa mtata. Sijamfikishia maneno tu tunaishi kama Iraki hapa. Bado nimwambie neno. Msubiri mwenyewe aje.
Nasema hivi, hayo nimeyatoa mimi, mwambie salamu nimezitoa mimi. Wewe kazi yako umfikishie. Mimi kama baba. Sasa nasema hivi, kifo cha Mango mimi kimenihuzunisha sana baba. Kifo cha Mango mimi kimenifedhehesha. Kimenifanya nimebakia mtu mwenye ganzi. Nashindwa kufikiri, nashindwa kwenda mbele, kurudi nyuma. Sasa sitaki kitokee tena matatizo kama haya. Nyinyi ni ndugu.
Nyinyi ni damu moja, hamwezi mkakaa kwa upasi humu ndani. Nataka muelewane, mufahamiane, mshikamanane. Binadamu leo hakuna kitu kinatudanganya pumzi. Mtafikia wakati mnataka kuzungumza, kusameheana, kuombana samahani, mshazima. Sasa leo kiko wapi? Nimejifunza kwa Mango, sijui unanielewa au unanisikia au unanifahamu. Nataka ili amri, sio ombi.
Baba, mimi sina matatizo yoyote. Yaani mimi roho yangu hapa ni safi kabisa. Anayependa mabifu magomvi gomvi ni huyo mtoto wako. Lakini mimi sina tatizo lolote yani.
Sasa kama una matatizo nataka uyamalize matatizo, uishushe kidogo, umalize tatizo yaweshi. Hii familia gani? Nataka hata malaika wema wasiingie kwa sababu ya maugomvi ugomvi yasiokuwa na sababu, wakati wote nyinyi damu moja. Naomba hili. Nafikiri nimeeleweka.
Mama. Mama.
Asante. Haya, vipi zako?
Huko na habari ya furaha mama. Vipi unaendelea?
Ah, leo naendelea vizuri mwanangu. Nimeamka, nimekupikia ubwabwa bokoboko.
Mambo yangu. Sawa. Sasa mamangu, mwanao nimepata kazi. Nimepata kazi. Kwa ndo maana nimerudi mapema nije nikupe taarifa ili kesho nitapoanza niende na baraka zako.
Ee Mwenyezi Mungu. Mungu ni mama mwanangu. Unajua siku zote unapomuomba Mungu kwa imani yako yote huwa anajibu kwa wakati. Unajua siku zote wewe ni mtu wa kukaa na kumuomba Mungu nisaidie. Naamini leo amekuomba, amekujibu maombi yako. Tunabudi kumshukuru Mungu juu ya hilo. Sasa endapo utaenda kuanza kazi mwanangu, endelea kumuomba Mungu akusimamie katika kazi yako ili uweze kunufaika. Hongera mwanangu.
Nashukuru mwanangu. Maisha ya shida sasa.
Ee Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Unajua sisi magumu gani tunayoyapitia. Leo hii umeweza kuyajibu kwa wakati. Tunakuomba utuongoze Mwenyezi Mungu, muongoze kijana wangu aweze kufanikiwa kwenye hiyo kazi yake na aweze kupata mafanikio. Naomba yote nikiamini. Amen.
Bora nimemtengenezea mama mazingira ili nikipata pesa asinioji nimepata wapi.
Mungu akubariki mwanangu.
Amina.
Bi Leila, leo umenipigia simu? Halo?
Ah, hapana. Simu ilikuwa mfukoni, niliweka mlio kidogo. Ah, sijambo, nimetulia tu nyumbani hapa. Naona umeamua kunipa pole. Shapoa. Vipi, mbona siku ile sikukuona msibani? Ah, basi itakuwa mimi nimezongeka, maana barazani nipo huku nahitajika, sijui kwenye nini, kwenye nini, kila kitu, kila sehemu naitwa mie. Haya, sipokuwa tu kifo cha marehemu Mango kimenipiga pigo kubwa sana. Si unajua Mango ndo mtoto wa kiume nilikuwa namtarajia. Tafanyaje bwana? Isipokuwa tu nimejifunza vitu vingi sana, na sasa hivi nimekuwa na take part kama baba. Mimi ndo mizizi, sitaki mizizi iteteleke. Nataka huyu Mwema na Ngonya wasimame, washikamanane, sitaki itokee vurugu wote, kwa sababu leo binadamu tupo, kesho hatupo, pumzi hamna kitu.
Wema, Mungu akikupa ukilema hakunyimi na mwendo. Mimi najua ni jinsi gani unajisikia katika moyo wako, lakini haina budi kukubaliana na hali halisi. Si binadamu tunapanga ndio, lakini hata Mungu pia hupanga ya kwake, na siku zote la Mungu halifeli, ila la mwanadamu linafeli. Sawa mwanangu.
Unajua Mango mimi ndo mtetezi wangu, unajua. Sawa. Yaani wewe unajua kaka Mango hajawahi kuwa mwizi. Unajua hajawahi kuiba, hajawahi kudhulumu cha mtu yoyote. Sawa. Sawa, basi hata wangekuwa wanamdai wangekuja nyumbani, mimi ningewalipa.
Wema, Wema, yani sikia nikwambie, yani sawa.
Kwa nini wamemuua?
Mimi labda nikutoe hofu. Mimi nitasimama na wewe bega kwa bega, nitakuwa na wewe bega kwa bega, kwamba kwa yoyote aliyehusika kwa namna moja ama nyingine, lazima naye atalipia hiyo.
Inaniuma, inaniuma, unajua naumia.
Najua, najua, najua.
Kwa nini? Yaani najiuliza kwa nini wamemfanyia vile, kwa nini wamemuua?
Jikaze. Mimi nitakuwa na wewe, sawa? Mimi nitasimama na wewe, nitakuwa na wewe katika kipindi chote, sawa? Jikaze, jikaze.
Baba. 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 Jamani, jamani. Baba. Baba amka, una nini? Baba.
Ala, milioni 10? Wewe ni nani?
Kebo, nakuomba uje nyumbani kwangu haraka sana.
Ni kweli mzee ametutoka. Kweli mzee hatuko naye tena.
Kinundu, sio kweli bwana.
Jikaze, jikaze. Wewe maskini.
Subiri, subiri kidogo.
Sikia Wema.
Baba hamna. Kinundu.
Sikia Wema nikwambie, sikia.
Hapana bwana.
Wewe maskini.
Sio kweli Kinundu.
Wema, usifanye hivyo, usifanye hivyo, sikia.
Si unajua. Wewe si unajua, wewe si ndo baba yangu mimi sasa.
Najua, najua mama, najua.
Sasa mimi unajikaza. Sawa.
Tulia, niende kwa mtoto kitu sawa.
Sawa. Natulia.
Najua upo katika hali gani, najua sawa.
Najua. Haya, haya. Basi baba. Mzee Majaliwa hapana. Mami, nani Kinundu mimi
Sikia, najua,
nani mwanetu unajua.
sikia.
Ndo yeye tu alikuwa ni yeye tu.
Jikaze, jikaze, najua yote nayajua mimi. Sawa. Jikaze, acha lipite na hili sawa.
Sio kweli bwana.
Mimi najua unavyojisikia sawa. Najua utafanya kitu sawa. Tulia, tulia sawa.
Yaani, nataka ndio.
Wema, Wema, sikia. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo Wema.
Ndio.
Wema, tulia, sikia.
Yaani ninakuchukia na sitaacha kukuchukia milele hata milele. Vizazi vitapita, chuki yangu kwako haitafutika. Najiliza kwa uchungu upi? Baba yangu amekufa, wewe ndio sababu. Sikia nikwambie, ukiona tumezika, beba kila kilicho chako, hama, uhame, sitaki kukuona.
Mzee Majaliwa, Mungu wangu. Mwenyezi Mungu. Nawezaje kumwambia mwanangu jamani, Mzee Majaliwa, kwa nini umeniacha mapema kiasi hiki wewe mwanaume jamani, jamani. Mwanangu jamani, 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 Majaliwa jamani. Msibani huko huko, Mwenyezi Mungu jamani, jamani, Majaliwa.
Mama toka ameenda wapi tena? Ah. Mzee Majaliwa kafariki.
Mimi nimeamua kuondoka.
Unaondoka unaenda?
Naenda kokote ninapopajua. Kwa nini niendelee kung'ang'ania kukaa hapa? Eh? Yaani sina thamani yoyote. Ngonya ananifanya kama mtoto mdogo, ananitukana, ananidharau, anafanya chochote anachokitaka. Bado naang'ang'ania kukaa hapa.
Basi naomba nisikilize mimi. Sawa wewe? Kuhusu swala la Ngonya niachie mimi. Sawa? Mimi nitapambana naye. Ila sio wewe kuondoka. Hem, jifikirie kwamba wewe hapa ukiondoka, sawa sawa umempa ushindi yeye. Na watu design hii kama Ngonya usifikiri ni Ngonya peke yake, wapo wengi. Sasa watakimbia watu wangapi?
Kinondo. Yaani bora dunia nzima wajue mimi nimemkimbia Ngonya. Sawa? Kuliko kukaa sehemu ambayo mimi sina amani napo. Kwa nini niendelee kung'ang'ania kukaa hapa?
Mimi nani yako? Eh? Mimi nani yako? Basi nisikilize ninachokuambia. Chukua begi lako rudi ndani. Kuhusu Ngonya niachie mimi, nitapambana naye mpaka mwisho. Sawa? Tumeelewana?
Kuna simu imenichanganya sana. Aliyepiga simu anasema kuwa flash anayo.
Flash. Ni nani huyo?
Kwa kweli simtambui. Na kinachonichanganya zaidi, ameipataje flash? Na kubwa zaidi anasema hawezi kutoa flash bila milioni 10.
Milioni 10.
Ukiwa kama jemedari wa vita, nakupa masaa 48. Hakikisha flash iko mkononi mwangu.
Bila shaka madam.
Pole. Basi pole mwanangu, pole mama. Najua maumivu unayoyapitia. Pole mwanangu, ila kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama. Pole. Pole mwanangu.
Hivi Ngonya, una matatizo gani?
Mimi na matatizo?
Nakuuliza wewe, una matatizo gani?
Mimi au wewe?
Hebu acha kumsumbua Wema basi. Acha kumsumbua Wema na ukae mbali na yeye. Alafu na cha kukuongezea, subiri basi tuzike kwanza, ndo uanze fujo zako zisizokuwa na mashiko.
Hivi wewe ni kama nani hapa? Nakuuliza wewe, hapa wewe ni kama nani? Hmm? Sikia nikwambie. Hapa ni kwetu. Sawa? Hivyo sipangiwi chochote cha kufanya. Yaani hakuna wa kunipangia. Muda wowote, saa yoyote nafanya kile ambacho mimi najisikia. Na sio mbwa yoyote au paka yoyote wa kunipangia mimi kitu cha kufanya. Hiyo sahau.
Na hiyo ndio sababu inaonifanya mimi nishindwe kuwa kwenye mahusiano na wewe. Una roho mbaya sana wewe. Na tena chafu.
Hili ndio eneo tuliokuta mwili wa kakamangu.
Kuna watu ni wakatili sana. Hiyo muda unaweza ukajua labda Mangu alikuwa matatizo na mtu yoyote.
Matatizo? Hapana. Yaani kakamangu alikuwa hana matatizo na mtu yoyote. Na angekuwa na matatizo na mtu yoyote mimi angeniambia, kwa sababu anifichagi mambo yake kabisa.
Je, tabia labda za wizi, udokozi, yani tabia za ajabu ajabu?
Yaani akirudi tu nyumbani kama ana njaa na hajakuta mtu, chakula tu haipakui mwenyewe. Ndio ataiba cha mtu. Hajawahi kuiba, hajawahi kudhulumu cha mtu, hajawahi kufanya kitu chochote. Hajawahi kuiba.
Kweli kafa kifo cha kikatili sana. Sana. Unajua nini Wema? Haki ya mtu siku zote huwa haipotei. Twende mwanangu.
Pole sana mwanangu. Ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu awezaye kupangua. Pole sana.
Asante.
Mungu akupe ujasiri katika hili.
Bi Leila, asante kwa kuja kuniona. Nashukuru sana. Wewe. Na hizi changamoto sielewi kwa nini ni kwetu tu, matatizo mfululizo. Ila katika hili kuna mkono wa mtu nyuma yake. Mama, Wema ndo chanzo cha matatizo haya yote, na yote mimi najua anataka yeye abaki hapa ili awe mrithi kweli.
Hapana mwanangu. Usifanye hivyo. Hapana mama. Usifanye hivyo. Yote ni mipango yake Mungu.
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Aidha kiwe kwa uzuri ama kwa ubaya, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yote ni heri na yote ni mipango yake. Umeelewa mama eh? Alafu siku hizi mmenisusa, unajua kabisa mimi naumwa, lakini hata kuja kuniona mwanangu, nimekukosea nini mama?
Usijali mama, siku hizi nitakuwa nakuja kutembelea. Si unajua tena pale nyumbani hata muda wa kutoka ule nakuwa sina, ila sasa hivi usijali, nitakuwa nakuja.
Sawa, kwa sababu sasa hizi unajua mimi ndo mamako nimebakia. Kama una jambo lolote unaweza kuja, kama naweza kusaidia, nitasaidia, kama kuna mawazo, ushauri, tunashirikiana. Sawa mama?
Alafu kama niliona umechukua mchanga pale ilipopatikana maiti ya kaka Mango.
Aha. Yeah, ni kweli. Na nimefanya hivyo kwa sababu ya ushahidi. Sasa hivi huwezi kuelewa, lakini endapo tutazika, tutamaliza, utajua nini nilikuwa namaanisha. Sawa eh?
Sawa.
Haya, huyu naye ametoka, ngoja nijaribu kumpigia.
Hamna shida. Acha mimi niende, nitakuja siku nyingine kutembelea.
Utakuja. Sawa, nashukuru.
Kwa heri.
Haya, naomba uwe ngangali, yani usiwe na mawazo mawazo, usiwe yani.
Yaani kwa sasa mimi nahisi kuchanganyikiwa. Moja ikai, mbili ikai. Najikuta kama vile sielewelewi.
Haina shida mama. Kama nilivyokuwa nimekuelekeza kwamba baada ya masaa 5 nitakuwa nishakukabidhi flash na nitakuwa nimekuelekeza ni nani ambaye alikuwa amechukua hiyo flash na alichukua kwa njia gani.
Sijui atakuwa ametusikia
Sidhani kama atakuwa amesikia.
vizuri. Mfuatilie. Ujue kila kitu kinachoendelea.